Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mwalimu na mtafiti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC amulika changamoto za akili mnemba kwenye mazingira ya vita mashariki mwa taifa hilo la maziwa makuu barani Afrika.
Na vita vinakuwa changamoto sana wakati mtu hawezi kaa katika kijiji chake kwa siku za kutosha ili aunde mbinu na systems ambazo zinaweza kubidi akae mahali akiwa stable.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunafafanuliwa maana ya msemo hivi kweli kisauni kutota mvinde. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 23 mwezi ni Januari mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikikupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika akili mnemba katika mazingira ya vita. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Flora Nducha.
Asante Arnold. Naanzia Afrika. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC MONUSCO umethibitisha kuwa waasi wa M23 wametwaa baadhi ya maeneo jimboni Kivu Kusini, miongoni mwao ikiwa ni mji wa Minova, ukisema hali hiyo inatia wasiwasi mkubwa. Msemaji wa MONUSCO Ndeye Khady Lo amethibitisha hayo kwenye mahojiano na Umoja wa Mataifa kutokea Kinshasa, mji mkuu wa DRC, akisema tangu Januari 18 kundi hilo limetwaa maeneo mengine Kivu Kusini na kusababisha vifo huku watu 250,000 wakifurushwa makwao.
Since 18 January, the group has captured another province in South Kivu, resulting in casualties and the displacement of over 250,000 people.
Kufuatia kuondoka kwa MONUSCO jimboni Kivu Kusini mwezi Juni mwaka 2024, walinda amani wa Umoja wa Mataifa hawako tena jimboni humo.
Following MONUSCO's withdrawal from South Kivu in June 2024, UN peacekeepers are no longer deployed in the province.
Ametaja miongoni mwa maeneo yanayoshikiliwa kuwa ni Minova kwenye bandari ya Kasunyu, bandari ambayo ni ya kimkakati kwa usafirishaji ziwani na pia uchimbaji wa madini. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watoto na familia zao wanaorejea kaskazini mwa Gaza baada ya kuanza utekelezaji wa usitishaji mapigano wanakutana na uharibifu mkubwa na kuporomoka kwa miundombinu. Kupitia ukurasa wake wa X, UNICEF imesema wanapokagua nyumba zao ambazo nyingi zimesalia kuwa kifusi, inadhihirisha haja ya dharura ya msaada wa kibinadamu. Shirika hilo limepeleka malori kadhaa yaliyojaa vifaa muhimu katika eneo hilo la kaskazini, huku likisisitiza kudumisha mwafaka huo wa usitishaji mapigano na kuhakikisha upatikanaji na usambazaji usio wa vikwazo wa msaada ili kuzisaidia jamii zilizoathirika. Na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP leo limesema limefanikiwa kuhamisha msaada wa kwanza wa chakula kuingia Sudan kwa ajili ya kulisha watu 80,000 kwa mwezi mmoja kupitia mto Naili. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa WFP nchini Sudan, Mary Ellen McGrath, timu ya WFP nchini humo inafanya kila liwezekanalo kutumia kila njia iliyopo ili kuweza kufikia familia zinazokabiliwa na baa la njaa wakati vita ikiendelea nchini humo. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye tutakwenda nchini Tanzania kwa mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi kupata maana ya msemo hivi kweli kisauni kutota mvinde. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022 年，新冠疫情。
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, taifa hilo barani Afrika ambako mizozo na vita inasababisha changamoto kubwa kwenye maendeleo ya teknolojia, hususan matumizi ya akili mnemba au AI kwenye elimu.
Tunamulika hili kwa kutambua kuwa siku ya kimataifa ya elimu kesho tarehe 24 Januari inaangazia matumizi ya AI na changamoto zake. Sasa ili kufahamu nchini DRC hali iko vipi, mwandishi wetu wa eneo hilo George Msubao amevinjari mjini Beni, jimboni Kivu Kaskazini. Kwako George.
Beni, mji ulio karibu na mbuga ya taifa ya wanyama Virunga, jimboni Kivu Kaskazini, ni makazi ya Benjamin Sivanzire, mwalimu na mtafiti. Kwanza nilimuuliza nafasi ya kusongesha akili mnemba hapa mashariki mwa DRC ambako mizozo kila uchao inafurusha wananchi. Akisema artificialintelligence anamaanisha akili mnemba.
Kwanza nitapenda kusema kwamba artificialintelligence inawezekana. Inawezekana katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini imeonekana kwamba nchi yetu imebaki nyuma kiteknolojia kwa sababu fulani fulani. Kwanza, kuna maeneo mengi ya nchi hii ya Kongo ambayo hadi sasa haina hata mbinu za masimulizi za zamani, hata radio, hata televisheni. Kuna maeneo fulani fulani ambayo bado hawajapata teknolojia kama hii. Sasa kuhusu artificialintelligence inabidi kutumia kompyuta au simu za kisasa, lakini kuna maeneo ambayo sasa haina hata mtandao, na hilo linakuwa tatizo na changamoto kabisa.
Bwana Sivanzire akifafanua zaidi, anazungumzia umaskini na akili mnemba. Akisema stable anamaanisha utulivu.
Wakati tunazungumzia kuhusu changamoto za vita na za umaskini, hilo linakuwa tena tatizo zaidi, kwani tunajua kwamba madini mengi yanayotumiwa katika kufanya vyombo vya kiteknolojia yanatoka nchini Kongo kwenda kwenye industries za nchi mbalimbali, lakini tatizo ni kwamba wakazi wa Kongo hawapati faida kabisa ya yale madini, hasa upande wa teknolojia, na vita vinakuwa changamoto sana wakati mtu hawezi kaa katika kijiji chake kwa siku za kutosha ili aunde mbinu na systems ambazo zinaweza kubidi akae mahali akiwa stable.
Hasa akili mnemba inatumika katika elimu DRC.
Kuna picha ambazo zimeundwa na artificialintelligence. Hizo picha zinaonyesha askari, hizo picha zinaonyesha rais, hizo picha zinaonyesha wanajeshi au zinafanya video fulani fulani, lakini picha hizi kikweli sizo picha halisi, ni picha ambazo zimeundwa tu kwa ajili ya propaganda, na sisi tunafanya hivyo kuhimiza watu, lakini kuna matatizo. Kuna matatizo ya kwamba katika system ya elimu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado walimu wanatumia mbinu za zamani. Katika mauniversity na shule za kisekondari unaweza kuona kwa mfano walimu wanafunza historia ya kompyuta, muda ambao katika nchi zingine watu tayari wanajifunza artificialintelligence. Huku tunasoma historia ya kompyuta, lakini fasi ingine, pande zingine za dunia tayari wameweza kuendelea, na hilo inakuwa changamoto. Kwa mfano utakuta mwanafunzi yeye ana elimu kuhusu artificialintelligence kushinda mwalimu, kwani mwalimu yeye alijifunza, alipofunzwa alifanya hiyo system ya zamani, lakini mwanafunzi, kwani vijana sana wanatumia kompyuta na simu za mkononi za kisasa, yeye anakuwa na uwezo wa kukutana na mambo mapya kabla mwalimu akutane nayo.
Je, kuna wadau wa elimu? Akisema partners anamaanisha washirika.
Kuhusu intelligence artificial, kuna mapartners fulani fulani, lakini bado hawajakuwa wengi. Kwa mfano, mimi mwenyewe ikiwa nimejifunza artificialintelligence, nimejifunza kupitia internet na vituo vingi ambavyo vimenifunza si vituo ambavyo vinapatikana nchini Kongo, ni vituo au tovuti fulani fulani ambazo ziko katika nchi za kigeni ambazo mimi kwani nilikuwa nimezoea kutumia internet nimekutana navyo. Kwa mfano hapa mjini Beni Sijawahi kusikia watu wanahimizwa kuhusu artificialintelligence.
Benjamin Sivanzire akatoa wito kwa serikali DRC na kwa Umoja wa Mataifa akisema artificialintelligence anamaanisha akili mnemba.
Kwa serikali ya DRC naweza kuomba ichukue mipango ya kubadili programu za elimu hata kwa sekondari na kwa university kuhusu teknolojia. Program ambayo tunatumia nchini Kongo sio program ambayo inafaa kwa karne tunayo leo. Kwa Umoja wa Mataifa, intelligence artificial inaleta kwanza hofu, inaleta oga, kwani kuna watu wanasema kazi fulani fulani zitakwisha, kuna habari za uongo ambazo zinasambaa huku na kule. Inabidi Umoja wa Mataifa uweze kufanya mikataba ambayo itakuwa kama mipaka kwa matumizi ya intelligence artificial.
Ikumbukwe kwamba tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2024 nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa zilipitisha mkataba wa kimataifa wa dijitali ambapo sasa ni jukumu la nchi hizo kuutia saini na kuridhia ili kuanza kutekeleza kwa lengo la kuhakikisha akili mnemba inapatikana kwa kila mtu na kwa manufaa ya kila mtu. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Shukrani sana George Musubao na Mwalimu Sivanzire kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo mchambuzi wetu mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi kutoka nchini Tanzania anafafanua maana ya msemo hivi kweli kisauni kutota mvinde.
Pia Waswahili wana msemo wao. Unasema hivi kweli kisauni kutota mvinde? Hilo ni swali wanauliza wazee wakiwa hawana uhakika na kitu ambacho mtu anajaribu kusema. Wewe unamuelezea mtu habari, mzee ana wasiwasi na ile habari, anamwambia mzee mwenzake, hivi kweli kisauni kutota mvinde? Yaani inawezekanaje kijiji kilicho mbali na pwani halafu kikaotesha mazao ya pwani? Hilo ni swali la kutia shaka.
Shukrani sana Mlumbi Joram Nkumbi kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo na kunja jamvi leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN vile vile. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Pia endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikuletea maandishi na picha, video pamoja na maelezo kupitia katika ukurasa wetu wa wavuti. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.